Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jijenge kiakili, usiumize kichwa. Kuwa na wivu kwa mumeo si sawa au ni sawa, ila usizidi kipimo. Wewe ni chaguo bora la mume wako, ndio maana kakuweka ndani. Hao michepuko wanaokurusha roho wewe, ukimpigia simu mume wako anapokea na kuwaambia shit, naongea na mke wangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ndo mwenye kila haki ndani ya familia. Hivyo basi tusiwapeperushe waume kwa wivu uso na maana. Usibabaishwe na ndala za chooni, hazifiki chumbani au hazifiki ukumbini. Bibi, pambana na ndoa yako. Ni aibu kugombana na mwanamke mwenzio kisa anatembea na mumeo. Unajipa pressure, unakonda kwa mawazo, unapauka. Unashindwa kumpa utulivu mume wako kisa umeona SMS ya mpenzi wake. Umeambiwa ana mchepuko, wakati wewe unakonda mwenzako ananenepa. Wakati wewe unagubu ndani na mwenzako anambembeleza mumeo. Ya nini kujiweka roho juu kisa ndizi mzuzu? Pendeza we mwanamke, mzidishie mapenzi mumeo, punguza mdomo. Mume ajiulize, huyu mbona kabadilika yeye sasa? Aumize kichwa kuwaza mabadiliko yako. Yaani punguza mdomo wako. Yeye mume wako ajiulize, huyu mke wangu mbona kabadilika yeye? Aumize kichwa kuwa mabadiliko yako. Na usiache kumpa nasaha mumeo kwa hekima, upole na kauli nzuri, ili ajiepushe kutokana na dhambi za zinaa. Basi Allah azijaze baraka ndoa zetu siku zote. Usisahau kusubscribe page yetu ili ujifunze zaidi